Vijana oye! Natembeya oye! Natembeya oye! Natembeya oye! Wakati imefika tusimame kidete na gavana Hatutaruhusu mambo ya udikteta, mambo ya kuambia Waluhya ufuate mtu ambaye ina faida. Wakati imefika Muluhya kamili afuate kiongozi wao George Natembeya. Wakati imefika sisi kama vijana tufuate mtu ambaye anasaidia vijana, sio mtu ambaye ikifika yeye anasaidia mwenyewe na buroka na watu fulani ambao ni bwenyenye. Mheshimiwa George Natembeya, ukienda Trans Nzoia County, wakulima ambao wanalima mahindi ananunua, anaweka kwa store, kisha anatafuta soko ya mahindi Anafanya kazi amafanyi?
Anapea watu wa fertilizer ya bei nzuri.
Anafanya kazi amafanyi? Tunataka kuambia Mheshimiwa George Natembeya, sisi kama vijana wako, sisi kama vijana wako tuko hapa kukutetea, tuko hapa kuleta umoja, tuko hapa kuchukua haki yetu.
Mwambie.
Tunataka kusema hivi, hatutauziwa uoga na Wetangula, hatutauziwa uoga na Wycliffe Ambetsa Oparanya, hatutauziwa uoga, hatutauziwa uoga,
Ana development, wewe nyamaza.
Hatutauziwa uoga na Francis Atwoli, hatutauziwa uoga na Musalia Mudavadi. Mahali imefika ili Mluhya apate haki yake, lazima afuate George Natembeya. Natembeya power! Natembeya power! Natembeya power! Natembeya power! Nataka kusema hivi, Waluhya wamedanganywa muda mrefu, Waluhya wametumika muda mrefu na chama cha ODM. Wakati imefika tuingie kwa Tawe Movement.
Sema kwa sauti.
Wakati imefika tuache ODM wazidi kung'oa reli na kufanyia mtu maandamano ili huyo mtu azidi kukuwa tajiri. Wakati imefika, Waluhya wamesimama na Wajaluo muda mrefu. Ni wakati sisi kama vijana turudishe mkono kwa Waluhya. Kiongozi ambaye atasaidia jamii ya Western Kenya, kiongozi ambaye atatetea wananchi wa taifa la Kenya ni Mheshimiwa George Natembeya.
Mapangale.
Hatutadanganywa, hatutasurutishwa na maandamano. Na hii nataka kuambia Edwin Sifuna, ukizidi kufuata ODM utajua kwa umbwa ni nje. Toka kwa ODM kuja kwa chama cha Tawe chini ya uongozi George Natembeya.
Chama ya nyumbani.
Natembeya ria, Natembeya ria, Natembeya tibim, Natembeya telala, Natembeya telala.
Unapata kama mtu anajua yako 50-50. Bagi yake yako class 6 na mwili yake yako class 7. Sasa huyo mtu umejua huwezi jua ako pande gani. Ukienda class 6 unapata bagi yake. Ukienda class 7 unapata na mwili yake. Unaona? Na hakuna katikati ya class 6 na class 7, hakuna class nyingine hapo. Lazima udesign wewe umerepeat ama uko kwa class 7. Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri. Hakuna tap inaweza toa maji safi na maji chafu. Raila seme tu vizuri, yeye hataki AU. Anataka kurudi hapa. Na Wakenya anataka kurudi hapa. Sababu gani nasema hivi? Mtu unaweza kumsoma kulingana na vile anaongea na movement zake. Na movement za Raila na vile aliongea jana. Ubaya, unakumbuka Raila akitoka ng'ambo akienda Mathare masaa ya mvua. Raila alisema serikali ifanye nini? Isaidie raia. Kimani Ichung'wah alimjibu aje? Wewe tunakupigia campaign kama unataka kusupport raia, withdraw from AU. Or else utaacha kupigia campaign. Ndiyo nataka kumwambia Raila. Raila amesema juu bwana, nilimwambia watu hapa. Huyu jamaa Sidhani mind yake yuko huko. Wewe bado unasema hati ya kweli hakuna. Mr. Speaker, najua nimebaki dakika moja.
Dakika moja.
Nimesikia ndugu wa vijana wadogo wadogo wanakuja hapa, mtu hajafika hata 36 years. Anakuja hapa ana support Ruto. Mimi nashangaa sana sana wa vijana kutoka Lula. Kwani tulilaniwa? Kitambo walikuwa nasema hati Raila Amolo Odinga akisasoma katiba, hati wewe umesoma. Hiyo ni generation ya 50 years and above. Wanasisi tulipelekwa shule tusome. Mimi saa hii Raila akisema mtu ni mbaya, mimi naenda peke yangu naangalia kweli huu ni mbaya ama ni nini? Akisema ni mzuri, mimi lazima ni confirm vile mimi nimeshadeclare Misobiero. Bwana, I'm telling you the truth, hata Raila jaribu kuosha Ruto aje. Mimi niko na party yangu ya TBM na hakuna no turning back. Na 2027, Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema na hiyo Raila yote.
Umejua Biblia inasema Kaisari apewe vitu zake. Na mimi nataka kuambia Wakenya, Kaisari apewe mali yake.
Kaisari
Kwa hivyo Raila Amolo Odinga kisiasa mimi namtolea kofia.
Hiyo ni tick.
Kuna kitu moja inafaa ujue Kenya. Hapa Kenya kuna uaminifu kwa watu wawili peke yake. Kuna uaminifu kwa Yesu Kristo na kuna uaminifu kwa Raila Amolo Odinga. Wenye wanaamini kwa nani? Kwa Yesu Kristo ni wale wasichana wa bikira, wale wasichana ambaye mtu akiamini kwa Yesu, hata wewe kijana ukitongoza msichana mwenye anaamini kwa Yesu, unaweza pata msichana virgin. Huwezi pata msichana virgin kwa club, si ni kweli?
Kweli.
Ukiamini kwa Yesu Kristo, mali yako na mimea yako zitafanikiwa. Ukiamini kwa Yesu Kristo, utakuwa unatangaza injili ya Yesu. Na je, ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, ni vitu aina gani ambayo haiwezi kufanyikia na ni gani ambayo inaweza kufanyikia? Ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, kitu ya kwanza, hii mambo ya kushikwa shikwa na ma-DCI, hiyo hakuna. Ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, ukianza siasa yako kila mtu Kenya atakuwa anasikia. Ukikosoa Raila Amolo Odinga, unaweza pigwa na anybody. Wesa yote tu tembeage tu ukiwa na helmet na uko na koti ya nini? Ya mabati. Wewe unaweza pigwa tu na mtu yeyote kwa sababu Raila ako na Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo kama mtu amepigwa hii Kenya akiongelea Raila mbaya, si Raila amekupiga. Raila hana nguvu ya kukupiga. Ni Holy Spirit ya Raila Amolo Odinga nimekupiga.
Jinsi wake.
Na ndiyo kwa maana nataka kusema hivi, wenye walikuwa wanapiga Raila Amolo Odinga hapa Kenya, ukiangalia, mimi nimezaliwa nimepata kama babu yangu ana support Raila Amolo Odinga.
Hawa.
Mimi pia nikachukulia tu hapo kwa sababu ilikuwa kama mtindo. Hapa Kenya, angalia wenye walikuwa wanachokoza Raila. Angalia Moses Wetangula. Sasa hii amepewa kazi yeye ni prefect ya wabunge. Kusema order, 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 hiyo ndio kazi Mluya amepewa. Na Waluya wanasema wako serikali. Yaani Raila amemroga mpaka yeye anachunga wabunge. Yaani wabunge wakipiga kelele, Babu Owino wakipiga kiti hivi, Mluya ndiye anasema order, order. Yaani Mluya ni prefect ya wabunge. Nyinyi muone kama hiyo ni Raila the Holy Spirit. Mwingine pia ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ametembea hii dunia mpaka tumbo imepungua. Yeye anatumwa tuenda Dubai. Ajue anaenda kusema nini? Hajaandikiwa kitu ya kuenda kusoma huko. Yeye anaenda tu. Ana travel anarudi. Alafu ofisi yake imewekwa pale Railways. Mahali Mluya akitoka nyumbani na Mbukenya, anaona Waluya venye wameweka kuku kwa bodi. Nataka niambie Wakenya. Nataka niambie Wakenya. Nataka niambie Wakenya. Muwache kutusi Raila. Gachagua alitusi Raila. Sasa hii Gachagua ndio ule amechukua kazi ya chief. Chief ya area yao amekosa kazi. Juu yeye ndiye anamwaga pombe kwa kijiji. Hamuoni hiyo ni mkono ya Raila? Mtu bado anakuja hapa, wewe ni kijana mdogo, bado uko na future, unatusi Raila.
Kwani yeye ni Mungu?
Wewe kama wewe ni mtu wa bodaboda utakuwa unavaa koti kubwa yenye inakuangusha. Nataka niambie Wakenya, enemy yetu kisiasa ni kabila moja ambayo inaitwa Kikuyu.
Yawa.
Mimi wa Kikuyu nakutana tu nao kwa kitu ngapi? Vitu mbili. Kitu ya kwanza Mkikuyu nakutana nao tarehe 5 nikilipa rent. Kitu ya pili Mkikuyu nakutana nayo wakati nimetongoza msichana Mkikuyu. Kikuyu natongoza. Na mimi nataka kusema hivi, nikienda 88 kutafuta msichana, hapo ndio napatana na Kikuyu. Kikuyu mwingine napatana nayo kwa landlord. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, before uongelee Raila Amolo Odinga vibaya, kwanza angalia mwenye ako kando yako. Huyu ndio Raila the Holy Spirit.
Yawa.
Na ukuwa umevaa helmet na nguo ya nini ya chuma.
Bulletproof.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Umejua sasa hivi Wakikuyu wanasema Raila ataanguka AU. Nilikuwa na uoga. Nilikuwa na uoga nikifikiri Raila ataanguka AU.
Yawa.
Lakini uzuri nimeenda kuangalia ile list ya wenye watapiga kura. Pale sijapata Tharaka Nithi, sijaona hapo. Pale sijaona kama Mkikuyu atavotia Raila. Kama Kikuyu angekuwa anavotia Raila AU, ningesema Raila ataanguka. Lakini juu pale hakuna Tharaka Nithi, Raila anaenda kushinda asubuhi na mapema. Tarehe 1 Museveni mwenye anakuanga adui ya Raila mbele na nyuma, ako Siaya aende anafungua Siaya Stadium. Kwa hivyo Wajaluo tuko vizuri, adui yetu tu ni watu wawili. Adui yetu ya kwanza ni Rigathi Gachagua.
Yawa.
Tunataka lazima Rigathi Gachagua tumuone Jacaranda akiuza dawa ya mende, sumu ya panya.